Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa atasalia korokoroni hadi kesho baada ya mahakama kukataa ombi lake la kumwachilia kwa dhamana hii leo. Jumwa pamoja na mshtakiwa mwenzake Geoffrey Otieno watafikishwa mahakamani kesho ili kubaini iwapo wataachiliwa huru au la. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 4 leo asubuhi, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa aliandamana na mlinzi wake Geoffrey Okuto walifika mahakamani baada ya kuzuiliwa siku 3 katika kituo cha polisi cha Bandari. Wawili hao wanakabiliwa na shtaka la mauaji kufuatia kisa cha mauaji wakati wa kampeni ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda, kaunti ya Kilifi. Wawili hao walikana mashtaka hayo.
You've been charged with the offense of murder contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code.
Jaji Njoki Mwangi alikuwa ameamuru wawili hao kufanyiwa uchunguzi wa kiakili, lakini alipotolewa ripoti ya daktari, jaji aligundua kwamba kulikuwa na dosari, kwani ripoti ya mlinzi wa Jumwa haikuwepo na ilimbidi asitishe kesi kwa muda.
Today we come to court. We come in the morning and we appear in court. And the first thing that they do not have is that mental assessment report. How can that be genuine? Isn't that an intentional move? We look at it and see that it is purposeful.
Mushkil zaidi ulishuhudiwa pale ambapo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ilipokosa ombi la kutaka kupinga wawili hao kuachiliwa kwa dhamana. Kesi ilisitishwa tena kwa muda wa saa 2 licha ya vuta ni kuvute kati ya mawakili wao na upande wa mashtaka.
Considering the time we are leaving court, the court will deliver a judgment, sorry, a ruling tomorrow, 23rd October 2020 at 11:30 a.m.
Hatimaye polisi waliamriwa kuwarejesha wawili hao korokoroni, kwani Jaji Njoki alihitaji muda zaidi kuandaa uamuzi wa ombi lao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.